Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Chama cha Jubilee Party kupitia kwa Party Secretary General Mheshimiwa Jeremiah Kioni jioni ya leo amechapisha habari kwenye ukurasa wao wa Facebook wakionyeshana jinsi ambavyo wamefanya mabadiliko kwenye uongozi na wamebadilisha viongozi ambao walikuwa hapo awali na wakaweka viongozi wengine wapya, kwa tuhuma ya kwamba wale viongozi ambao walikuwa hapo awali wameshapata kazi ndani ya serikali, na kulingana na katiba ya Kenya mtu hawezi kufanya kazi ndani ya chama cha kisiasa ilhali yeye bado ako na kazi kwenye serikali. Na kupitia kwa ukurasa wao wa Facebook, Jeremiah Kioni amechapisha hizi habari jioni ya leo, na wale ambao wameathirika na haya mabadiliko ni Naomi Shaban, Peter Ole Mositet, Angwenyi Jimmy, Nelson Zuya, Joel Kibe, Mutava Musyimi, Fatuma Gedi, Joshua Kutuny. Na wale ambao wamepata hizi nafasi sasa ambao watakuwa wanaongoza kile chama cha Jubilee Party ni pamoja na Beatrice Gambo, Joseph Manje, Kados Muiruri, Saitoti Torome, Ndiritu Muriithi, Pauline Njoroge, Maison Leshoomo na Yasir Nur. Na mtazamaji, sijui mtazamo wako ni gani, kwa sababu sasa unaona huu uongozi umempatia Pauline Njoroge uongozi pale ndani ya chama cha Jubilee Party, hili hali kina Kanini Kega ambao wanasemaga kwamba wao ndio wanaongoza hiki chama akiwa na Sabina Chege siwaoni hapa kabisa wamepewa nafasi yoyote. Na mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.